Lakini vile vile nimshukuru mume wangu, naweza nikasema ameweza kunipa support kubwa sana sana kwenye mambo mengi sana. Wanasemaga kila nyuma ya mwanamke, kila nyuma ya mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke imara, lakini naamini pia kila nyuma ya mwanamke mwenye mafanikio kuna mwanaume anayempa raha. So asante pia kwa kunitoa stress mpaka kunifanya niweze kufanya vitu vingi vikubwa.
Kila nyuma ya Zamaradi yuko Shabani.
So nakushukuru sana, una maana kubwa sana kwangu na asante kwa kuweza kunisaidia kutimiza ndoto zangu katika namna kubwa ambayo mimi nilikuwa naihitaji, kwa maana ya kunisupport na vitu vingi ambavyo umefanya. Lakini vile vile asante sana kwa watoto wangu ambao wako hapa wote siku hii ya leo. Hawa ni watu ambao wamekuwa kama mafuta katika kuchochea vitu ambavyo vingi ninavyovifanya kwenye maisha yangu. Nikiangalia ukuaji wao, kuna vitu ambavyo unakuwa unahitaji kwenye maisha yao, unajikuta unafanya vitu zaidi na zaidi kila siku iendayo kwa Mungu. So nawashukuru sana kwa umri wao mdogo bila kujua, lakini naweza nikasema wao ni namba moja kwenye kunifanya Zamaradi niwe Zamaradi huyu wa sasa hivi. Lakini siku hii ya leo tumekusanyika kwa ajili ya kitu kimoja. Nilikuwa na ndoto kwa muda mrefu sana. Nilikuwa na ndoto ya kujiajiri, lakini nilikuwa na ndoto ya kuajiri vile vile. Na sio tu kuajiri katika maana ya kwamba kuajiri kitu, ila kuajiri katika sekta ambayo mimi naiona ni sehemu yangu, kwa maana ya passion yangu. Nimekuwa kwenye media kwa zaidi ya miaka 11, nimefanya kazi kwenye vituo mbalimbali, nimepata experience kubwa. Kwa hiyo nikaona huu ndio muda wa mimi kusimama mwenyewe kama mwenyewe. Na siku hii ya leo namshukuru sana sana Mungu, kwa sababu bila huyo sidhani hata kama haya mengine yote yanawezekana. Kwa hiyo Mungu ameniwezesha na siku hii ya leo tunazindua rasmi Zamaradi TV.
Makofi tafadhali Zamaradi TV.
Na mbali na kuzindua Zamaradi TV ambayo itaanza kama online, lakini napenda pia kuwajulisha kwamba ndani ya miezi 6 ijayo inshallah naweza nikawaambia tunapatikana channel gani.
Hayo ni makofi zaidi. Oya, piga kidogo makofi mama.
So nawashukuru sana sana watu wote ambao wamekuwa ni support kwangu, lakini vile vile timu yangu ambayo tunahangaika usiku na mchana kuweza kulifanikisha hili. Shukran sana kwao. Na nimechukua muda kiukweli kabisa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani nifike nisimame mwenyewe na nifanye katika namna ambayo ninafanya. So mimi kidogo nina kasoro ya kuwa perfectionist. I love good things, I love vitu viwe katika namna ambayo napenda na napendezwa nayo. So nika take time na nikaamua kufanya hiki ambacho hata kama hakijakamilika kwa 100%, lakini angalau tunaweza kuanza na tukafika sehemu, na inanipa moyo kwa sababu vile vile tunaenda na kasi yetu kama ambavyo mnajua. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wengi watapata ajira, ni sehemu ambayo sisi wengine tutaweza kutoa taarifa mbalimbali, ni sehemu ambayo haitakuwa online TV kama online TV ya kawaida, lakini itakuwa na mambo mengi mazuri na imekuja kitofauti sana. So niwashukuru sana waandishi kwa kuwa na mimi siku hii ya leo, lakini ningependa kwa dhati kabisa na kwa heshima kubwa kumkaribisha Mheshimiwa Shonza. Kabla ya kutoa neno lolote, mimi nafikiri tungeweza kufungua, alafu baadaye tutaongea jambo. Karibu sana Mheshimiwa.